Karibu katika segment ya data, na hapa huwa tunazungumza kuhusiana na data, tunazungumza kuhusiana na takwimu za mchezo wa Young Africans dhidi ya Marumo Gallants katika uwanja wa Mkapa. Takwimu zinasema hivi kwa upande wa kimataifa, upande wa klabu ya Young Africans. Young Africans amecheza michezo 8, Marumo akacheza michezo 8. Magoli ya kufunga Young Africans kafunga magoli 11, wakati Marumo kafunga magoli 14. Magoli ya kufungwa Young Africans 4, magoli ya kufungwa kwa upande wa Marumo magoli 11. Pasi, usahihi wa pasi kwa Young Africans ni asilimia 76, wakati Marumo 75. Clean sheet Young Africans 5, wakati Marumo clean sheet 2. Takwimu za kwenye ligi, michezo ya Young Africans 27 huku Marumo 29. Points Young Africans ambao amekusanya ni pointi 71, wakati Marumo 29. Nafasi ya kwenye ligi Young Africans nafasi ya kwanza huku Marumo nafasi ya 14. Kushinda Young Africans kashinda michezo 23 wakati Marumo michezo 5. Kupoteza Young Africans kapoteza michezo miwili wakati Marumo michezo 10. Sare Young Africans sare 2 wakati Marumo 14. Magoli ya kufunga Young Africans 52, Marumo 27. Magoli ya kufungwa Young Africans 13, Marumo 32. Sasa mtazamo ni kwamba Young Africans wanapaswa kuwa na tahadhari kuhakikisha hawaruhusu bao, kwa sababu hawa jamaa ni wazee wa kulipua katika michezo yao ya nyumbani. Wamekuwa na usahihi mkubwa sana wa kufanya matokeo mazuri katika uwanja wao wa nyumbani. Sasa hiyo ni takwimu. Sasa nakwenda kukuonesha mashabiki nini maoni ya mashabiki kwa kile ambacho kimezungumzwa ama zile takwimu za mchezo wa Young Africans dhidi ya Marumo, nini ambacho mashabiki wanakiona katika dakika 90, maoni yao ni nini kutokana na hizi takwimu ambazo nimekuelezea. Sasa usahihi wa klabu ya Young Africans umekuwa na ubora zaidi katika michuano ya kimataifa, umekuwa na takwimu nzuri kama ambavyo unaona, lakini kwa upande wa dakika 90 za Benjamin William Mkapa huwezi kujua nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini kubwa zaidi ni msimamo wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kufuzu hatua ya fainali. Sasa twende nikakuoneshe wanasema maoni ya mashabiki kile ambacho wamekizungumza baada ya takwimu hizi. Huyu anasema sawa, huo ni mtazamo wako na uheshimiwe, lakini ligi ya South Africa ina ushindani sana kuliko na ligi ya Tanzania, hivyo wao kuwa nafasi ya 14 sio tatizo. Kumbuka mechi iliyopita waliwaweka wachezaji wao 7 bench, na hiyo game ilikuwa Mamelodi ya Mamelodi, na matokeo yao Mamelodi alishinda bao 2 kwa tabu sana. Hivyo Yanga wanatakiwa kuwa makini na kutowadharau yasije yakakuta ya Wamisri. Mwingine anasema hawa Marumo wamewekeza nguvu CAF na kwenye ligi kuu wanachezesha vijana wa under 20. Mwingine anasema sema maoni ambayo yatakuwa yako positive zaidi. Wanasema watachagua wenyewe kifo cha, anasema watachagua wenyewe kifo cha namna gani, watachagua wakipenda kufa kiume. Mwingine anasema Marumo hawaendi mahali popote, aisee, uzuri timu yetu walishachukua tahadhari mapema mno. Mwingine anasema wewe nenda na matokeo yako hayo na kwenye nguo timu utajua huu ni mpira na takwimu zake. Mwingine anasema tatizo Yanga kutumia nafasi ni tatizo, kila mechi wanakosa magoli wazi kabisa. Angalia Mzize, Mayele, magoli ambayo wanakosa ni changamoto kwenye timu. Anasema tutawapelekea moto kama ule wa TP Mazembe. Mwingine anasema Marumo wewe makini ili wasiibiwe tena, maana Yanga wanaiba mpaka wembe. Kama waamini waulize Rivers United. Mwingine maoni kidogo tofauti. Mwingine anasema Yanga imepata nafasi ya dhahabu. Anasema Yanga wamepata nafasi ya dhahabu, nafasi ambayo wamepata waiheshimu sana. Mwingine anasema ewe Mungu jalia hatari. Mwingine anasema hao wanafungwa sana, kama namuona King Mayele akiondoka na mpira mechi ya awali. Mwingine anasema wana waruhusu magoli mengi sana kuisha yao bingwa kwa maana ya Rivers United. Mwingine anasema tunawapelekea moto. Mwingine anasema kila heri chama langu Yanga, Mungu ibariki Yanga. Kila la heri Yanga. Mwingine anasema michezo 29 point 29, hawa kama timu yetu ya kule kwetu Kilolo Iringa bwana. Mwingine anasema ila hapo Mahala penye pointi ya kucheza juu ya uwezo wao ni uongo bana. Kila heri chama langu ya Yanga, Mungu ibariki Yanga. Mwingine anasema hata bila takwimu Yanga.